Okay, thank you so much, members of Fourth Estate. My name is Akula Kula, the government strategist and also the Prime Minister of Bunge la Wananchi Jeevanjee. So kuna hii kitu ambayo inaendelea sana ambayo tumekuwa tukiona kwa national government. Leo UDA walikuwa na meeting ya aspirant wao, lakini tunataka kuuliza Mr. President, even though I'm supporting the government, tunataka kuambia kwamba ile State House ni ya Kenya, ile hapana State House ya UDA. Hiyo State House ukikuja kuita aspirants unafaa unatoka nje, unaita aspirants huko nje, mnapanga hata kama ni wapi, Kakamega, mahali popote unaita aspirants wa UDA, but pale hapo leo umefanya makosa Mr. President.
Majina ni Joseph Oduor, Lang'ata One and also the youth representative wa bunge la wananchi ya Jeevanjee. For me, kitu ya kwanza nataka niambie wale kinara wa UDA that State House si mahali ya UDA. Mlipoanza siasa zenyu, I think kuna team ambayo inasimamia mambo ya parties. You should restrict UDA kuhold mkutano yao katika Ikulu. Ikulu ni mahali ya wananchi na ni mahali wananchi wanafaa kuhudumiwa. Mr. President, we should follow the law. We know that it is campaign season, but you should not use State House to do politics. Politics should be done outside the State House. Na kuna kitu ambayo ilifanyika, pesa za wananchi ziwache kutumiwa vibaya. Ati hadi aspirant akienda huko hadi Moses Kuria anaenda kukaa chini anaongoja 20,000 kutoka kwa Ikulu. Resources zetu hazitatumiwa vibaya. And His Excellency, we are ready to deal with you. I think we should follow the right direction. This Kenya, we will give the right direction. We as youth hatutalala, tutakaa imara na tutakaa bampa.
Oburu Odinga, tulisikia umesema ati hatutaki deputy. Hiyo ndio tunataka. Number one kitu tunataka ni deputy. Hii ng'ombe mpaka igawiwe katikati kama tunaenda kuongea. Lazima tuende tuchukue running mate wa William Samoei Ruto. Na I want to tell you, mukijaribu muweke ati running mate atoki Nyanza, watu wa Nyanza hatutafeel hiyo serikali, hata mtupatie nini ama nini. Tunataka hiyo running mate sana, muache kudanganywa. Na Kithure Kindiki aprepare kwamba ile running mate mpaka tunaenda kumenyana pale, lazima tupate running mate. Kwa hiyo mambo muongee muongee, mkimaliza tunaanza na question number 1, running mate iko wapi? Kama hakuna running mate, hiyo serikali hatutakuwa nayo. Hatutaki serikali ambayo ati mnataka kutuwekea ati kabila fulani ndio lazima ikuage running mate ama kabila fulani ndio lazima isikue running mate. Hivyo vile mnasema ati kumekuwa na mara ya kwanza kumekuwa na finance minister kutoka kwa Jaluo. Hatujai kuwa na deputy president, najua tushai kuwa na vice president, but hatujai kuwa na deputy president. So tunataka running mate wa Ruto 2027.
Mambo ya uchaguzi ya 2027 must be free and fair. Tunaona wengine wanajiuzulu na hawajatuambia mbona. Tutafuata hizo kesi zao hadi watuambie mbona wanajiuzulu. We want the election of 2027 to be free and fair. Maraga akishinda atangazwe, mtu yeyote ambaye atashindwa akubali. And in the home of ODM, Bwana Oburu, hutatupima kichwa, hautatupima akili. We cannot sweat kuwa katika hii nini, kuwa katika coalition na UDA na unatuambia hatutaki deputy president. Tunataka nini? Wewe kama hutaki deputy president, sema mimi kama Oburu sitaki deputy president. That is enough. Na
Muache kudanganywa. Na Kithure Kindiki aprepare kwamba ile running mate mpaka tunaenda kumenyana pale, lazima tupate running mate. Kwa hiyo mambo muongee muongee, mkimaliza tunaanza na question number 1, running mate iko wapi? Kama hakuna running mate, hiyo serikali hatutakuwa nayo. Hatutaki serikali ambayo ati mnataka kutuwekea ati kabila fulani ndio lazima ikuage running mate ama kabila fulani ndio lazima isikue running mate. Hivyo vile mnasema ati kumekuwa na mara ya kwanza kumekuwa na finance minister kutoka kwa Jaluo. Hatujai kuwa na deputy president, najua tushai kuwa na vice president, but hatujai kuwa na deputy president. So tunataka Running mate wa Ruto 2027. Msidanganywe na mtu ati hatutaki running mate. Lazima tupate running mate. Hiyo ni kitu wekeni hapo mbele number 1. Ground inasema running mate ni lazima. ODM ichukue. UDA kama tunasema tunagawa hii ng'ombe katikati. Mkichukua president tunachukua running mate. Mkichukua speaker ya bunge tunachukua speaker ya senate. Mkichukua hizi kwa hizi cabinet tunagawa nusu nusu. Ndio tujue tuko ndani ya serikali. Tusikue kwa serikali na mdomo. Watu wengine wanakula, watu wengine hawakuli. So kwa hiyo tunaambia Mr. President tunakupenda sana. Yes, tunaenda kukupeleka, lakini hii mambo ya running mate angalieni sana.